Habari zake zikaenea katika Shamu yote.
Mpe ama arudie, mpe maiki arudie, utege masikio taratibu, sikiliza hiyo, iangalie hiyo.
Ngoja angalia. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote.
Naomba huyo jamaa mwenye koti black akae kwa hiyo kiti, usikuje mwisho mwisho, rafiki yangu, kaa sasa hivi, kaa hapo. Kaa hapo, usikuje mwisho mwisho, njoo njoo, ndio usiruke, nataka tumalizane mapema. Njoo hapo, njoo hapo, soma hiyo, usilete ubishi baadaye. Ehe, ndiyo
Inasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao.
Yesu huyo, mpe. Ati Yesu anafundisha ndani ya nini?
Sinagogi
Asante sana. Sinagogi ni nini? Nakuuliza wewe, sinagogi ni nini? Sema kama ni basi sawa, kama ni hoteli sawa, ni nini?
ni mahali Wayahudi walikuwa wanaabudia.
Asante sana. Na mimi nasema ni kanisa. Ni kweli?
Sinagogi wewe ndiye unasema ama
Asante, sio mimi, wacha Biblia iseme.
Wacha jisemee mwalimu.
Chukua Biblia, Kibaki alimaliza kazi.
msikiti wa Wayahudi,
Asante. Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi? Sijakuita, usiniangalie na kuuliza hivi. Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
msikiti wa Wayahudi
Asante. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia msikitini, lakini wewe unaingia wapi?
kanisani.
Na mimi
Na tukisoma Mathayo,
kabla hatujasoma Mathayo, na mimi naendaga wapi?
si msikitini?
Kama nani? Kama nani?
Hiyo ni msikiti ama ni sinagogi?
Asante sana. Sinagogi ni lugha gani?
Sinagogi ni ya Wayahudi,
Asante, lakini kwa Kiswahili ni nini?
si ni sinagogi?
Rudia tena. Sio mimi niliandika Biblia.
Inaelezea msikiti wa Wayahudi,
Asante sana. Kwa hivyo ukisikia jina sinagogi unajua kwa Kiswahili ni nini?
msikiti wa Wayahudi.
Hata ni msikiti? Ni msikiti. Wewe unaenda kanisani kama nani?
Na sasa ndio mnafuata huyo Yesu, na Yesu alikuwa anaenda hiyo msikiti siku ya Sabato.
Safi.
Nyinyi mnaendanga siku ya Sabato?
24:36. Al-Karim. Sikiliza hiyo.
24
36. Kama tunaendaga Sabato msikitini.
inasema hivi 24:36, baada audhu billahi minash shaitani rajim, waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe.
Na asante. Safi. Ndio mpe. Tuonekane kwa kusali nyakati ngapi?
Sasa si hii ni Korani?
Au ulikuwa unataka Biblia?
Sasa ulikuwa unanihubiria na Biblia ama Korani
Asante sana. Wewe umeniuliza nini? Kama sisi tunaendaga lini msikitini?
siku ya Sabato?
Sasa kwani sisi tunasomaga Biblia kwa msikiti ama Qurani?
Si hapa mmenisomea Biblia
Tunakusomea Biblia kwa sababu iko hapo, tuisome. Ni habari njema kwa watu wote.
eh? Sasa swali ni kati ya Biblia na Korani tunafaa tufuate gani kwanza?
Aha, 14:1 Sura Ibrahim. Sikiliza hiyo.
14:1 baada audhu billahi minash shaitani rajim, nasema hivi bismillahir rahmanir 14:1 Alif Lam Ra, hiki ni kitabu kilichoteremshwa kwako ili watoe watu katika giza uwapeleke katika nuru kwa idhini ya Mola wako, uwafikishie katika njia ya yule Mwenyezi mwenye kushinda mwenye kusafiwa, naye ni Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Na ndio. Mpe. Kwa hivyo Qur'ani kwanza imekuja kutoa watu katika nini?
Imesema kutoka kwa giza
Ikupeleke wapi?
Katika nuru.
Kwa njia ya nani? Si kwa njia ya nani?
Sasa unanifundisha ama unaniuliza maswali? Si ungenifundisha tu kulingana na Qur'an, unifundishe vile Qur'an inasema na mimi nikuambie vile Biblia inasema, alafu tuangalie yenye ni sawa, yenye si sawa.
Subiri, ngoja nikuulize. Wewe umekuja vizuri. Kwanza mwanafunzi anaulizwa maswali ya maulizwi.
Si kwanza unamfundisha, kwani unaweza mpea mtihani kama hujamfundisha?
Ndio mpe maiki arudie tena usikilize. Wewe ndio hujasikiliza. Sikiliza andiko. Sikiliza vizuri.
Alif Lam Ra.
Hebu kidogo kwanza hapa nimeona Mkristo fulani hapa. Huyo mwenye white. Mwenye bag huyu, kusalimie rafiki yangu. Nakupenda sana wewe. Utakuja kuwa si lazima, njoo unisalimie, unaogopa nini? Njoo, hebu njoo, hii na ndio mbele. Wewe ni Muislamu? Kweli? Wewe ni Muislamu? Salamu alaykum. Unajua pia Wakristo wanakuwa Waislamu kimpango hapa ikifika kwa meza. Lakini mkirudi huko nyuma mnakuwa Wakristo. Rudia andiko.
Sema hivi 14:1. Alif Lam Ra.
Sawa.
Hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako ili uwatoe watu katika giza wapeleke katika nuru.
Ndio. Ndio. Mpe. Qur'ani ndio mwongozo wa mwanadamu. Qur'ani ndio huda linnas.
Sasa nikuulize, Qur'an ndio mwongozo, si ndio?
Ndio.
Sasa sisi wanadamu hapa vile tuko hapa sisi zote, ni kitu gani huwa inatutenganisha na Mungu?
Inawatenganisha vipi? Weka sawa hapo. Kwa sababu sisi hatujatenganishwa na Mungu, sisi tuko na Mungu. Sasa ungeuliza hivi ni kuweke sawa, Wakristo na Waislamu wanatenganishwa na nini kwa Mungu?
Yaani watu wote dunia mzima, ni nini yenye inafanya wakosane na Mungu?
Sisi hatujakosana na Mungu. Si ndio nakwambia swali yako hujaiweka sawa? Kwa sababu sisi tunamcha Mungu, kwa hivyo hatujakosana na Mungu. Wewe ungesema hivi, kwa nini Waislamu na Wakristo waabudu Mungu mmoja? Kwa sababu hiyo ndio shida pekee yetu. Hiyo ndio shida yetu na Wakristo, kuabudu Mungu, kusema Mungu ni mwanaume kama sisi, kusema Mungu alizaa wakati hana sehemu ya kuzaa.
Kwa hivyo unamaanisha sisi zote tunatenda mapenzi ya Mungu saa hii?
Hebu mpe huyo kwanza nikuoneshe kitu, nimeshakuelewa. 29:47 Qur'ani. Sikiliza hiyo.
29:47.
Alafu nyinyi mnashikashika hiyo speaker msikate waya tena.
Ni hapo chini, sogeni hapa.
Soma hiyo.
Inasema, na namna hivi tumekuteremshia kitabu hiki cha Qur'an.
Safi. 46 inasemaje?
46 inasema, wala msibishane na watu waliopewa kitabu, mwalimu, wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Ndio. Safi. Yaliyo. Safi.
Nasemeni tumeamini.
Tunaambiwa, sikiliza rafiki yangu, tunaambiwa sisi Waislamu tuwaambie nyinyi, tuwaambie nini?
Inasema, nasemeni tumeamini yaliyoteremshwa kwetu
Safi. Tunaamini Qur'ani yetu sisi Waislamu
na yaliyoteremshwa kwenu,
na tunaamini Torati na Injili na Zaburi.
na Mungu wetu
Sikiliza vizuri hapo, na Mungu wetu, na Mungu wetu sisi Waislamu, na Mungu wenu nyinyi Wakristo aliyewaumba, mpe.
na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja.
Kumbe Mungu wetu ni wangapi?
Ni mmoja.
Kwa sababu wewe umeumbwa na sperms na mimi nikaumbwa na nini?
Hivyo tu.
Na nini?
Ni hivyo bado.
Kwa hivyo Mungu aliyetuumba ni wangapi?
Ni mmoja.
Sasa tatizo inakuja kumwabudu. Kumwabudu ndio nyinyi sasa mlikataa. Ukiwa wa kwanza ukakataa, ukasema wewe uabudu Mungu tena. Hiyo ndio shida yetu na nyinyi. Hakuna.
Swali yangu ni
Ndio.
nini yenye itaonyesha wenye wataenda motoni na wenye wataenda uzimani?
Asante sana. 40 40. Mpe maiki huyo. Sikiliza anakuonesha. Alafu pia wewe unioneshe kama Wakristo mnaenda paradise.
40
Kwa sababu hiyo ndio ilifanya nitoke kanisani.
inasema hivi,
Hakuna mahali. Sikiliza vizuri mwalimu wangu, atuoneshe mahali pia yeye anaenda paradise. Kwa sababu ni nyimbo tu.
sawa.
Nadhani amesikia hiyo mwalimu.
Ni nyimbo tu, alafu nakuimbia hiyo nyimbo yenye mnadanganya watu wanaenda nayo paradise. Na
40:40 Qurani nasema afanyaye
sikiliza hiyo Qurani. Sikiliza wewe, akiwa mtu yote ni Muislamu, afanyaye ubaya
ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa ni mwanaume au ni mwanamke, naye ni Muislamu, naye ni Muislamu,
atalipwa. Safi. Ndiyo. Naye safi ni nani? Sikiliza wewe, subiri, kwa sababu Wakristo wanaamini wanawake wao hawaendi paradise. Kama unapinga nakupa maiki upinge. Munaamini wanawake wenyu waendi paradise, lakini sisi tunajua tunaenda paradise na wake zetu. Asante. Ehe.
naye ni Muislamu,
Sikiliza hao, naye ni Muislamu.
basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Ndiyo? Bila mpe chombo. Umeona kumbe Waislamu tutahukumiwa na mazuri yako na nini?
Hiyo mabaya ndio gani?
Kwani wewe saa hizi ukiua mtu ni mazuri? Ukiua mtu ni mazuri, rafiki yangu.
Yaani hakuna mahali penye Korani imesema dhambi ni nini?
Rafiki yangu umeuliza hivi, hebu sikiliza bwana. Umeuliza dhambi gani? Nikakuuliza kuua mtu ni vizuri ni vibaya?
Obvious si vizuri,
Ni dhambi si dhambi?
ni dhambi.
Sasa hiyo utapata paradise ama unaenda jehanamu?
Utaenda huko
Wapi?
ni jehanamu.
Asante sana. Kwa hivyo ukiua ni dhambi ambayo inakupeleka wapi?
Jehanamu.
Hiyo ni miongoni mwa dhambi za kukupeleka jehanamu.
Eh?
Zina, uchawi, riba, kukulana wanaume kwa wanaume.
Hey.
Na Biblia imekwambia uue watu ambao wanakulana wanaume na wanaume. Umeua wangapi? Umeua wangapi?
Mi sijaona mwenye anafanya hivyo.
Haujaona, hujaona.
Hey.
Asante sana. Kwa hivyo sasa sisi tumepata, tukiwa na mazuri tutaingia wapi? Tutaingia wapi?
Paradise.
Sasa wewe Mkristo utaingia wapi? Ukifuata huyo mwanamke anaitwa Ellen G. White kutoka moto 2:2 Karimu, sikiliza.
Inasema A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Wewe ushamaliza. Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Safi. Hiki
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
nini? Mpe maiki. Kitabu gani hakina shaka?
Mwenye aliandika kwanza ni nani?
Kwanza unajibu alafu unauliza.
Mwenye aliandika ndiye nani?
Mpe huyo 80:13.
Niko tayari mwalimu, shati.
Muangalie huyo.
Inasema zaona, angalia usilale.
Angalie hiyo.
Sivyo, hakika Qurani hii ni nasaha, mawaidha.
Sivyo? Ni nini? Safi. Asante.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Hata na ndiyo. Safi.
Mawaidha haya yanatokana katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu watukufu wa Mungu.
Ndiyo. Zilizomo. Safi. Asante. Nani? Wanani? Mpe. Ndiyo. Ati waandishi ni akina nani? Msongezee. Unajua yeye anasema hapo.
Kama ni vile nimeenda haraka haraka.
Rudia tena.
Pole basi.
Rudia tena.
Sivyo, hakika Qurani hii ni nasaha na mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Ndiyo.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizotakaswa zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu watukufu wa Mungu.
Ya hapa usipige hapa juu. Shikia hapa. Mpe maiki, mpe maiki, tumemaliza. Waandishi wa malaika ni wa Korani ni malaika. Sasa kama una wako unatoa.
Nani yao? Kwa sababu imesema watukufu malaika, nani yao?
Waandishi, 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 waandishi.
Kuna wenye wako hapa, yeah? Wako hapa. Eh?
Mpe maiki huyo. Rudia tena.
Mtihani wallahi.
Ukijifanya chizi, mimi nilikuwa chizi kitambo.
Nauliza. Hao wenye wameandika tunawaona hapa kwa majina yao na majina yao wako hapa.
Wako wapi? 16:102.
16 102 102 nasema mwalimu.
Wako hapo. Yaani tunavuruta kamba kwenye kutaingia. Soma hiyo.
Sema Roho Mtakatifu yaani Jibril.
Ehe. Mpe. Kwanza Roho Mtakatifu anaitwa nani?
Inasema Jibril.
Ukisikia Holy Spirit kutoka leo unajua huyo ni Jibril. Sio Mungu. Huyo ni mmoja wao.
Kulingana na imani yenu ya Waislamu.
Kulingana mpaka na imani yako ya Biblia.
Hapana.
Ati hapana.
Hakuna kitu kama hiyo hapa ati Roho Mtakatifu ni Jibril.
Subiri kwanza, tunakuja huko, usinipoteze.
Kama iko unionyeshe.
Usinipoteze. Malaika mmoja ametajwa jina yake anaitwaje?
Gabrieli.
Tumemaliza. Leta ingine. Wewe unaamini Roho Mtakatifu ni nani? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni sifa. Kama dereva, jina yake ako nayo. Anaitwa nani?
Roho Mtakatifu hana jina.
Ako nayo.
Kwa Biblia nionyeshe.
Ndio nakuuliza anaitwa nani?
Roho Mtakatifu hana jina kwa Biblia. Kama iko nionyeshe.
Ana jini?
Hana jina.
Anaitwaje?
Ni Roho Mtakatifu.
Ni nani?
Ha?
Sijakuita. Sijakuita. Sijakuita, narudia tena. Huyu Roho Mtakatifu umesema hana jina. Umesema ni nani?
Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo inatoka kwa Mungu, si ati ni malaika fulani.
Ni nani? Ndio nakuuliza ni nani?
Si ni nguvu inatoka kwa Mungu.
Mpe mic huyo. 3:23, 3:28 Marko. Sikiliza vizuri. Sikiliza Roho Mtakatifu huyo. Tena ukikufuru Jibrili jehanamu umeshaingia ukiwa duniani.
Kwanza kwa jikoni.
Ukiwa unatembea tu hata saa hizi uko jehanamu. 3:28 Marko.
3:28 nasema
Ehe.
3. Amin nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watazokufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu
Safi. Ndio. Ehe. Sikiliza wewe, mtu mwenye atakaye mkufuru Roho Mtakatifu
hana msamaha hata milele.
nini? Mpe. Atakaye mkufuru nani?
Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni
Si ni Roho Mtakatifu.
nini?
Ni Roho Mtakatifu.
Ni kitu si kitu?
Ni nguvu inatoka kwa Mungu, ndio inaitwa Roho Mtakatifu.
Mpe maiki huyo, mpe maiki arudie, usijifanye chizi rafiki yangu. Usijifanye chizi.
Sikia baba, anasema hivi, bali mtu ataka
Hebu kaa chini rafiki yangu, hebu kaa chini huyo. Hebu huyo mwenye amesimama mpe maiki kwanza. Mpe maiki huyo. Unaitwa nani?
Yakub, Yakub,
Eh? Yakub. Muislamu Mkristo?
sina
Hauna nini?
dini.
Hebu hapo hao dada wakae chini. Yaani hebu nisafishieni sasa hapo. Natafuta fomu kwanza. Hebu tafute hapa kwanza. Wewe Muislamu Mkristo?
Sina dini.
Haya, hebu nyanyuka kidogo.
Ngoja, ngoja, nina swali.
Nyanyuka kidogo ukuje hapa nikuoneshe kitu bwana. Pata.
Tuendelee.
Sasa
Usininyanyue na nina swali.
uliza. Meza inapendeza ndio furaha yetu. Uliza.
Wacha tutulie hapa, kuna ramsha, tutulize kwanza.
Alafu Abu Jahali apewe kiti.
Tutulize kwanza.
Sawa, asante sana. Si wewe ni kaka yake Muhammad. Mpe kiti ya Abu Jahali moja pale inshallah Waislamu. Mpeni kiti moja pale.
Ampe kiti atulie.
Kijana tu barubaru nyanyuka.
Ampe kiti.
Haya, wewe rafiki yangu uliza swali haraka haraka sasa. Wewe uliza swali.
Au uwezi ukanipeleka mbio mbio na Yakubu.
Kwanza unaitwa nani? Asante. Mkristo Muislamu?
Mimi nimekuja kuuliza swali.
Ndio nauliza, Mkristo Muislamu.
Haina umuhimu wowote kujua kama ni Mkristo ama ni Muislamu.
Subiri kidogo, hatuendi hivyo.
Wacha maneno mengi.
Chukua maiki nani? Usilete ubishi.
Swali tu.
Usilete ujanja. Lazima nijue dini yako. Sasa unauliza swali ya nini kama una dini? Mpe maiki. Hebu uliza hiyo.
Ni swali nataka niulize.
Uliza, hebu uliza.
Nina swali.
Uliza.
Na mimi sisemi kwa mdomo wangu.
Uliza swali.
Mimi ningependa tujadiliane. Kama Ukristo ndio dini ni sawa, kama Uislamu ndio dini ni sawa.
Ehe. Sawa.
Dini ni nini? Wacha tuanzie hapo.
Ni njia, ninajibu ni njia.
Si kwa mdomo wako. Wacha vitabu viseme.
Haya.
Wacha vitabu viseme.
Haya, iseme.
Utoe haya.
Wewe ndio unasema, umesema ni njia.
Takbir! Takbir!
Chukua Wewe ni mwalimu, umesema ni njia.
Peana maiki nitoe haya. Umesema nitoe haya.
Toa aya.
Mpe mimi sita. Yaani mimi nangojea ati swali kubwa. Umesema jibu straight, ukauliza dini ni nini, nikakwambia ni njia. Sasa wapi andiko? 6:126. Twende vitu.
Nasema hivi mwalimu, 6:126
Ehe. Ama 3:99. Fanya haraka. Meza inapendeza ndio furaha yangu. Fanya haraka.
inasema hivi 6:126, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndio. Ehe. Ndio. Rudia tena.
Na hii dini ya Uislamu
Yaani dini ndiyo nini?
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ya nani? Mpe mic. Ndio hiyo andiko.
Umekosea ama iko sawa?
Una swali?
Hapo umekosea ama uko sawa? Confirm.
Una swali?
Kuna swali inakuja baada ya hii.
Nauliza hivi.
Confirm kama iko sawa ama umekosea.
Hiyo ndio majibu. Kama una yako mfukoni unatoa.
Iko sawa, lakini ninaomba wacha arudie vizuri.
Rudia, rudia pastor rafiki yangu.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ehe. Ehe.
Bila shaka
Mpe mic. Ehe.
Njia.
Eh.
Tunaona kwamba dini ni njia.
Safi kabisa.
Dini ni njia.
Safi kabisa.
Dini ni vile mtu anavyoishi, na tunapoangalia lugha hii kwako imeleta shida. Lugha ya Kiarabu kwako imeleta shida, si kwangu, kwako wewe mwalimu.
Aha, sawa.
Sababu ni hii, tunaposema kusilimu inamaanisha ni mtu kusarenda, tusarenda, tusarenda, tusarenda.
Eh. Hebu chukua mic nani?
Namaliza. Wewe ngoja, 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 namaliza, ngoja
Chukua mic, peana mic. Hapa si kanisani. Chukua mic. Chukua mic nani? Usikuje kufanya watu watoto hapa rafiki yangu. Chukua mic. Nimesema peana mic, unapeana mic. Si lazima rafiki yangu nyanyuka, si lazima. 6:20 Timotheo, sikiliza Biblia vinakuambia nini. Usilete mambo ya kijinga. Wewe unauliza dini ni nini? Ni njia. Wewe ungekuwa na hoja ungesimama useme hapana, na mimi niko na aya inasema dini ni kitu fulani. Au sivyo inavyokuwa? Sasa wewe unachobishana ni nini? Uongo ujiweke kwa mfuko. Soma hiyo. Wewe tukikuwa Waislamu wote nani aende motoni? Wewe unacheza. Soma hiyo.
6:20 Timotheo inasema hivi: Ee Timotheo, ilinde hiyo tafadhali.
Ndio. Safi. Ndio, maliza.
Ee Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo ya maana
Ehe. Safi. Ndio. Wewe hiyo maneno yako ila maana ya kubishana isiyo ya dini.
na mashindano ya elimu itwayo elimu ya uongo.
Hapa tunaangalia na hiyo ni elimu ya uongo. Ati ni manini? Mpe huyo sister. Mpe sister. Mpe huyo sister yangu kwanza nimshukuru kwanza amefunga kitambaa, yani dada ubarikiwe. Leo ubarikiwe. Nikumbushe jina lako. Alafu wewe nani nyanyuka? Hebu nyanyuka nani? Nyanyuka. Nyanyuka nani? Nyanyuka ukae pande hii. Abu Jahl. Nyanyuka. Basi usiongee. Usiongee, wacha waongee wenye wako na haja ya kuongea. Wewe umekuja kubishana, hutaki kusoma. Toka hapo rafiki yangu. Kuja hapa kubishana sisi. Kama ni kubishana tungeenda kubishana siasa. Dada yangu unaitwa nani?
Lydia,
Lydia, asante sana, ubarikiwe. Ubarikiwe kwanza kwa kuvaa nguo nzuri na kwa kufunga kitambaa. Ubarikiwe hiyo. Leo una swali gani ungependa kuuliza Waislamu?
nina swali.
Asante.
Resurrection ni nini kwa Islamu?
Resurrection ni nini kwa Waislamu?
Yeah.
Ni ufufuo.
Haya. Kwa Quran, nataka nisomee kwa Quran 35:22.
Mpe akusomee. Alafu karibia kwa hiyo kiti.
Alafu nina swali hapo.
Ndio, karibia hapo next.
Atupe nini?
Karibia tu, ndio huyo akaribie pia yeye, ndio maiki ikue vizuri. Soma hiyo, ulize swali.
35:22 nasema hivi: wala hawawi sawa walio hai na wafu.
Ehe. Ehe.
Ndio.
Kwa yakini Mwenyezi Mungu kumsikilisha mtakaye, na wewe huwezi kuwazikilisha waliomo makaburini, na hao kama wamekufa wamo makaburini.
Mpe.
Sasa swali langu ni yes. Kwa hiyo haya inasema
Ndio nimekuambia ukaribie. Karibia, namna hiyo. Karibia kabisa. Soma hiyo.
sasa nitasoma hii ya simu.
Wacha kusome. Nao soma.
Hii ingine mtaniua juu ya kushika Korani.
Maneno ya uongo hayo.
Yes. Sasa nini 35:22 inasema, and not equal are the living and the dead.
Ndio.
Indeed Allah causes to hear whom he wills, but he cannot make hear those in the graves.
Aha.
Sasa Allah hawezi, wenye wako ndani ya kaburi hawezi sikia according to hii Quran, si ndio? Na sasa wakati mtu ambapo anakufa anaenda kwa grave, alafu sasa kuna hawa two angels wanakuja wanamtorment kwa grave. Sasa huyo mwenye anatormentiwa anakwanga amekufa au anakwanga ako uhai?
Asante sana. Takbir Waislamu. Peana mic hapo. Asante sana. Yaani dada uko vizuri. Yaani wewe ni mzuri sana. Nakufunza. Narudi kwenye Waislamu dakika 2 inshallah. Naomba soma tu.
Quran 35:22. And not equal are the living and the dead. Indeed, Allah causes to hear whom he wills, but you cannot make hear those in the graves.
Asante.
Sasa swali la kwanza ni nini? Swali la kwanza ni resurrection ni nini kwa Waislamu? Nikiconnect hiyo sasa, kuna wale two angels wanakujanga kwa grave mtu ambapo anakufa, anakuja ku question mtu.
Ndio. Ndio.
Sasa hawa two angels wako kila mahali au wako tu kwa grave moja?
Mimi sijui lakini kijana wangu anajua. Karibu kijana.
Haya. Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza bado ameuliza maswali ya fiqh, elimu ya ndani kabisa, wakati hata tauhid bado hujajua. Unauliza maswali ya kaburini wakati haujamjua Mwenyezi Mungu. Kwanza ungeanza na tauhid ndio uulize maswali ya kaburini. Sasa na kujibu tu hiyo sawa.
Jibu tu hii sai.
So resurrection ni kufufuliwa watu kutoka katika wafu na Mwenyezi Mungu anawanyanyua. Hebu mpatie huyo Suratul Hajj aya ya 13 kama sijakosea.
Suratul Hajj 15 aya ya 3 mwalimu.
Sura ya 22 aya ya 13.
22 aya 13.
Ehe.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
22:13.
Inasemaje? Suratul Hajj tu ufike. Kwanza hebu mpatie dada kitambo unatayarishe mahali Mwenyezi Mungu anawafufua watu kutoka katika wafu. Dada yangu ni hivi. Nakwambia hivi, unanisikiza vizuri?
Ndio.
Mtu akifa roho yake hutolewa. Kuna malaika wa kutoa roho. Roho hutolewa na baadaye yule mtu anakuwa ni mfu. Anaondoka katika maisha hii ya dunia, anarudishiwa roho yake katika maisha mengine ambayo inaitwa maisha ya barzakh. Umeelewa? Bado hajafika kufufuliwa kabisa na bado ameondoka katika maisha ya dunia. Akiwekwa pale kaburini, tayari mtu kama huyo yuko katika maisha ya barzakh, maisha tofauti kabisa na hii. Baadaye Mwenyezi Mungu atatoa ama atawatoa watu kama hao kutoka katika makaburi yao, atawafufua, wataletwa katika uwanja, na uwanja kama huo ni uwanja wa malipo. Yule ambaye ni mwema Mwenyezi Mungu atamlipa mema, yule ambaye ni mbaya Mwenyezi Mungu atamlipa mabaya yake. Wazuri wanaenda peponi, wabaya wanaenda motoni, akiwemo Joseph. Unasemaje?
Mimi swali langu ni kwa huyu angel mwenye anatoa roho na wenye anakuja kuuliza swali kwa kaburi, ni angel wawili tu na wako kila kwa kaburi ya kila Muislamu ambaye amekufa, au sasa hao angels are they omnipresent, wako kila mahali au wako tu hapa wanatoka wanaenda?
Kama wako omnipresent au si ni Allah basi, juu Allah kila mahali.
Nasema hivi, unaona wewe ulivyokaa pale, una malaika wawili, mmoja yuko kuliani, mmoja yuko kushotoni. Wa kuliani anaitwa nani? Atid. Wa pili Raqib. Kila mwanadamu ana wake, mimi na wangu, wewe una wako. Vile vile kila mwanadamu ana malaika wake watakaomuuliza kaburini maswali wako mwenyewe, kama vile uko na Atid na Raqib, hivyo hivyo tu na kaburini na malaika wako wawili watakao kuuliza maswali.
Na wakishakuuliza maswali wanaenda wapi?
Umeelewa vizuri eh?
Wanaenda kwa mtu mwingine. Tuseme nimekufa, wamekuja wakubega wakaburini.
Haya, hao malaika wawili, ngoja basi, ngoja kujibu.
Nikisha kufa hawa angel wanaenda wapi? Au malaika wanaenda wapi?
Ngoja nauliza hivi, hao malaika wawili wanaoandika mema yako na mabaya yako wako attach kwako wewe kama wewe, umeelewa eh?
Ehe.
Na kuna wale wako attach kwangu mimi kama mimi. Umeona rais wa nchi, si hakuna mabodyguard wako attach kwake, wale ni wake, si ni kweli? Hao malaika ni wako wewe, wamekuwa attach kwako wewe. Mwenyezi Mungu amejalia kukuwa attach kwako wewe. Mfano, mabodyguard ni wengi, wale wanaofuata president wanaitwaje?
Escort.
Escorts eh? Wana jina nyingine gani nyingine eh? Sio personal, wana nyingine. Umeelewa? Hao ni specific kwa mapresidents, ingawa bodyguards ni wengi eh? Lakini kuna wale wako specific kwa huyo president. Malaika wa Mwenyezi Mungu ni wengi, hatujui idadi yao. Mwenyezi Mungu amejalia wewe kama wewe dada yangu, una wako wa kwako wa kuandika mema na mabaya, na una malaika wako wawili watakaokuuliza maswali ndani ya kaburi. Vile vile na mimi na wangu wawili, moja kuliani, moja kushotoni, wa kuandika mema yangu na mabaya yangu, na kaburini na malaika wangu wawili watakaoniuliza mimi maswali specific wako attach kwangu mimi, na kila mwanadamu Mwenyezi Mungu amewaattach kwao malaika specifically kwao.
Sasa hujajibu swali. Au ni mtu akishafariki au angels wanaenda au malaika wanaenda wapi?
Ngoja kidogo, hebu ngoja, Waislamu nimejibu sio jibu? Ngoja kidogo. Nasema hivi, nasema nisikize kidogo eh. Hii kwenda wapi Allahu aalam, sijui wanaenda wapi, lakini hii ya kuwa kuulizwa maswali, hao malaika wawili wenye kuuliza maswali wanakuuliza wewe, dada, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Lydia.
Lydia, ukifa ukiingia kaburini, wale malaika wa kukuuliza maswali ni wako wewe, sio wa mwingine. Mwingine ana wake ambao watamuuliza kwake, wale wengine pia wanawake. Generally hawa malaika wanaouliza maswali Mwenyezi Mungu amewapatia majina, wanaitwa Munkar na Nakir kwa kazi yao.
Haya, haya.
Ngoja kidogo, hiyo ni kazi yao, wamepewa jina kwa kazi yao, na kila mwanadamu ana wake. Kama vile kuna malaika wako wawili wanaandika mema yako na mabaya yako. Tangu umeletwa katika ardhi, Mwenyezi Mungu amekuatachia malaika wawili. Umeelewa hiyo ama bado?
Okay, hiyo ni kwa Waislamu.
Ngoja kidogo, ngoja. Kwa Uislamu vile nimeelezwa, umeelewa?
Sasa kwa Waislamu nimeelewa.
Umeelewa eh? Haya, subiri kidogo, subiri kidogo. Kwa Wakristo nao ipo.
Wacha tumalize kwanza ndio tuende kwa Wakristo. Wacha tumalize.
Nini ingine unataka?
Ni part ya mwisho, that you cannot make hear those in the grave.
Hii umeelewa, lakini haya ingine
Sasa hao angel wana resurrect watu ndio atonement au wamaulize maswali au wamuulize judgment.
wa resurrection ni wengine, hiyo wana kazi yao nyingine.
Haya, hao wengine, huyu mtu mwenye amekufa, huyu mfu anafufuliwa ndio aulizwe maswali au anaulizwa maswali kwa state of being dead?
Nasema hivi, wale ngoja, nasema hivi, mtu yeyote akifa ameingizwa katika kaburi, kwanza kabla hata apelekwe kaburini, mtu anaweza kufa ndani ya maji, anaweza kufa wapi? Akiondoka katika hii dunia, roho yake anarudishiwa katika maisha mengine, sio hii maisha. Kama vile wewe ulivyokuwa katika tumbo ya mama yako ukaletewa roho ikakuweka katika maisha ya dunia, vile vile sasa hivi ukiondoka katika hii ardhi, Mwenyezi Mungu anakuletea roho yako katika maisha mengine ambayo inaitwa barzakh. Unakuwa hai katika maisha ya kiakhira, sio maisha hii, maisha mengine. Mpe huyo 254 Qurani, mpe asome.
Hiyo ishaeleweka. Nauliza hapa kwa grave. Mtu ana resurrect ndio anauliza maswali, hiyo ndio tu nataka kujua. So that means
Ngoja ngoja, ndani ya kaburi, chukua mic. Kuresurrect ni kutoka katika kaburi kuja nje, umeelewa eh? Haifanyiki hivyo, ni kule kule ndani ya kaburi ndio unakuwa hai katika maisha ya kaburini, umeelewa? Tofauti kabisa, sio hii ya kutoka nje. Mfano, Mtoto si yuko hai ndani ya tumbo ya mama?
Ndio.
Yuko hai eh? Unanisikiza vizuri? Yuko hai ndani ya tumbo ya mama. Akitoka katika hiyo tumbo akija katika hii dunia, ni resurrection imefanyika. Ametoka katika hiyo makao amekuja makao mengine ambaye ni maisha mengine. Akiwa ndani ya tumbo ya mama yuko katika maisha ya kivyake peke yake, ambayo hiyo ni yake yeye, umeelewa eh? Ambayo bado hajafika maisha ya duniani ya kuja kuishi duniani kama vile mimi na wewe tunavyoishi. So hii ya kaburini ni maisha mengine, wako hai kikaburini, hawako hai kiduniani.
Na wenye wamechomeka na ndege
Wamechomeka na ndege wote, mtu yeyote,
hawapatikani, hawatakuwa kaburi, watakuwa wamepotelea mahali.
nasema hivi, mtu yeyote aliyetoka katika hii dunia amefariki, maisha yake yanaanza mengine yasiyokuwa hii ya dunia. Ngoja nikuweke mfano mdogo, mfano mdogo tu nielewe. Tuseme wewe na mume wako mmelala kitandani, sawa?
Example mbaya sana. Haya.
Haya, wewe na dada yako, sawa basi, mmelala kitandani, wewe na dada yako, sawa eh? Mko kitandani, ni watu wazuri. Mwenzako kama anapata shida unamuokoa, si ni kweli? Wewe ukawa unaota maisha mazuri, mfano ile kuota ndoto, uko wapi? Uko mahali unakula chakula nzuri nzuri KFC, sawa eh? Wewe unakula huko na unaenda sehemu nzuri nzuri. Huyu mwingine naye anaota anafukuzwa na simba na mwisho anakamatwa na huyo simba, kisha analiwa ndani ya usingizi. Mtu kama huyo ukimwangalia kwa nje unaona anapata matatizo mpaka anatoa jasho, na wewe una smile na nyote mmelala kitanda moja. So inaonyesha wewe unapata experience tofauti na yeye, na hamuko katika hii dunia, muko dunia ingine. Umeelewa eh? So hii mwili haijalishi, unaweza ukapata matatizo ya maisha ya baadaye hata kama mwili wako umechomeka. Mwenyezi Mungu
Allah, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, Muhammad ni mja wake na nabii wake. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu wala kipande ya udongo. Sasa umesilimu kusema hayo mwenyewe. Unaitwa aje jina mbeleni? Joseph. Utabadilisha yetu ibaki na Yusuf. Lazima sawa. Karibu katika Uislamu Yesu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mashaallah. Karibu katika Uislamu ndugu yangu.